Ijumaa iliyopita tulialikwa kwenye uzinduzi wa kipindi kipya cha TV kiitwacho The Trendy Show ambacho kinaongozwa na wadada wanne: Wendy Nzama South Africa, Cynthia Masasi, Penny Eli Mwingilwa aka VJ Penny pamoja na Anita aka Nizuri. Hicho ni kipindi ambacho kimekushaanza kuruka kupitia Azam TV. Sasa tulialikwa pale kama SNS kuangalia premiere na sherehe kidogo ya kukizindua kipindi chenyewe. Sasa miongoni mwa watu ambao tulipata nafasi ya kuzungumza nao alikuwa ni Recho Temu. Recho Temu ni mdogo wake na Miss Tanzania wa zamani Hoyce Temu. Yeye Recho vile vile amejizolea umaarufu pia Instagram kutokana na alivyomtata, anavyojibishana na watu. Ni shabiki mkubwa sana wa Zari, lakini vile vile ni adui mkubwa wa Mange Kimambi na wamewahi kutukanana sana. Sasa tulimuuliza kwamba siku akikutana na Mange Kimambi nini ambacho atafanya, na hiki ndicho ambacho alikisema.
Sijawahi kukutana naye face kwa face. Natamani kweli nikutana naye.
Utafanya nini siku umemwona Mange?
Ameeleka tu.
Really?
Yes.
You guys, are you serious?
Yes, I'm serious. Mieleka tu, fimbo tu kwa kwenda mbele. Mimi sikudanganye. Kama unavyoniona Instagram, the same Rachel you see right now is the one who speak right now. Tukikutana chief, fimbo tu. Kipigo cha mbwa koko. Utapata tabu sana.
Eh bwana, mimi simo. Recho, mimi simo.
No problem.
Sasa hii ni video ambayo ilisambaa sana Instagram, na vile vile Mange Kimambi alipost katika akaunti yake ya Instagram na kujibu, na ikawa kwamba hiyo video ikawa imerudisha tena vita vya maneno kati ya wadada hawa wawili. Sasa Jumatano hii Mange Kimambi ametumia Instagram kuweka video ikimuonesha akifanya mazoezi gym, mazoezi ya ngumi. Na katika video hii inamuonesha Mange akipiga kwa hasira kweli punching bag, akijifunza, akijinoa masumbwi, na akaweka caption isemayo mamae nitapasua matiti ya mtu mfyu. Na wengi wamekwisha elewa anamaanisha nini. Anaelewa hii video iliyopita ya Recho Temu ambayo amesema, umemsikia kwamba akikutana naye ni fimbo tu, atampa kichapo cha mbwa mwizi. Wengi sana wamecheka katika posti hii ya Mange Kimambi. Utaona emoji nyingi sana za kucheka kwa sababu anaelewa amemlenga Recho kwamba anafanya haya mazoezi ili siku ikitokea sasa akakutana na Recho, basi naye vile vile aweze kuwa fiti, kwa sababu tayari amepokea vitisho kwamba atapigwa ama atatembezewa kichapo na Recho. So it's all fun, na mimi pia wengi sana wamefurahi pia baada ya kumuona Mange akifanya hivi. Wewe una mtazamo gani? Kama umeiona hiyo video yote, bila shaka utakuwa unaelewa nini ambacho kinaendelea. Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.